Naamini kwamba uko mzima wa afya kabisa, tukiwa mwanzoni mwa mwezi huu wa 11 tayari tunaukimbiza mwaka huu 2024 kwenda kumaliza. Ni matumaini yangu kwamba yako mambo mengi mazuri mazuri ambayo tumeyaona toka ilipotimu pale mwezi wa kwanza ama Januari mpaka hivi sasa ni mwezi wa 11. Vitu vingi ambavyo huyu Yesu ameweza kututendea mimi na wewe, na tumeubeba ushuhuda mkubwa sana, ushuhuda ambao unajenga wengi, lakini ambao una mafunzo mengi kwa ajili ya taifa letu, lakini pia na jamii yetu. Karibu tena kwenye kipindi kizuri cha Amka Tumsifu Mungu, kipindi ambacho tunajifunza maneno mazuri kabisa ya Roho Mtakatifu ili tuweze kujengana katika ufalme wa Mungu, tuweze kuyajua yale yote ambayo Yesu Kristo anataka mimi na wewe tuweze kuyafanya. Na siku ya leo ni siku ya baraka sana. Ninao wageni wangu, na siku ya leo ni wageni ambao ni vijana, yani vijana. Kwa wewe kijana ambapo katika televisheni yako, usitoke kando ya televisheni yako, maana hata wewe unayo nafasi ya kuweza kuuliza maswali, kutoa ushauri, lakini pia kutoa maoni yako ambayo uko nayo kupitia tu daraja pekee ambalo linapita hapo chini ya televisheni yako. Chukua simu yako, niandikie ujumbe hapa, na mimi bila hiana nitaudurusu ujumbe wako kutokana na mada yangu ambayo nitakuwa nimekwambia hapa. Kabla ya kukwambia mada yangu, ni wakaribishe wageni wangu waweze kujitambulisha, waweze kujua wao ni wakina nani na wametokea wapi na ni yapi walioko nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea.
Tunaendelea vizuri.
Vizuri.
Kabla ya kuanza kujitambulisha, kwa sababu unaona wadada sisi ndo tumetamalaki humu ndani na kijana tunaye mmoja, basi atufungulie kwa maombi alafu tutaendelea. Karibu.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu na asubuhi hii ambapo umetupa neema. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tusaidie, ongoze wakati huu ambapo tunaenda kuanza kipindi hiki. Tunaomba Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa, hata kwa yule ambaye anatusikiliza, katika jina la Yesu Kristo. Tunamkabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako, nikiomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Amen. Jitambulishe sasa wewe tena kwa nafasi ya upendeleo.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, majina yangu naitwa Medad Shula. Nimeokoka, nampenda Yesu, ninatokea kanisa la BMCC pale Malimbe. Tuko tunamwabudu Mungu pale. Karibu sana.
Amen. Karibu.
Okay, majina yangu mimi naitwa Flora Elias, natokea pia Malimbe, kanisa la TAG. Yes.
Amen. Karibu.
Amen, asante. Jina langu ni Glory Mkude, nimeokoka na mpenda Yesu, na mimi pia natokea kanisa la TAG BMCC. Tuko pale Malimbe, karibuni sana.
Amen. Wow. Na mtazamaji, hao ndo wageni wangu nilioko nao siku ya leo, na mimi nimeweza kuwaona vizuri vijana maridadi, na mambo walionayo leo ni mambo ya kimaridadi kabisa. Kwa hiyo kaa kwa kutulia tuweze kujua madini waliokoyabeba ili tuweze kujifunza zaidi mimi na wewe. Na mada yetu ya leo inasema ni jukumu la nani haswa kutengeneza maadili stahiki katika jamii. Tunajua kwamba maadili ni kitu cha msingi katika jamii, kwa sababu maadili yaliyo bora ndio ambayo yanaweza kutengeneza jamii iliyo bora, lakini pia hata taifa ambalo limekamilika na taifa ambalo linakuwa na maendeleo katika nyanja zote, nyanja ya kiuchumi, siasa, michezo, kila kitu. Lakini hiyo ni kutokana tu na maadili. Kwa hiyo na mada yetu inasema ni jukumu la nani haswa kutengeneza maadili stahiki katika jamii. Tafadhali fuatana nami ili tuweze kujuzana. Karibuni tena. Nianze na dada pale. Wewe unadhani ni jukumu la nani hasa kutengeneza maadili katika jamii ambayo ni bora?
Okay, mimi naweza kusema ni jukumu la kila mtu katika kutengeneza maadili, ambapo sasa kila mtu anakuwa yani kwa nafasi ambayo yuko nayo anasimama vipi kwenye hiyo nafasi yake kutengeneza maadili. Kwa mfano, ukija kwa nafasi ya familia, familia inayo nafasi kubwa sana ya kutengeneza maadili kwenye jamii, kwa pale ambapo wanampokea mtoto, mtoto anazaliwa, anapokelewa, akishakuwa anaanza kufundishwa namna ya kuishi, kwa sababu maadili ni namna ya jamii wanavyoishi. Kwa hiyo inaweza kuwa nzuri ama mbaya. Kwa hiyo familia inayo nafasi kubwa sana ya kumfundisha mtoto namna ya kuishi. Kwa hiyo hilo ni namba moja. Lakini nafasi ya pili, kwa sababu sisi ni vijana, kijana pia anayo nafasi yake yeye kama yeye, kwa sababu kuna uwezekano ukafundishwa lakini usishike kile kitu ulichofundishwa. Yes, kwa hiyo hapo inaingia jukumu la mtu binafsi kuishi kile kitu ambacho anafundishwa. The same applies kwenye institutions nyingine, I mean taasisi. Inawezekana ikawa ni kanisa. Kanisa pia inalo jukumu kwa sababu Kama kanisa kunayo misingi na maadili. Kwa hiyo wana uwezo wa kumwelekeza mtu kwamba unatakiwa kupita hapa kiroho, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi.
Mm. Okay.
Yes, asante.
Wow. Hapo sasa kwako ameongea vizuri dada pale, lakini kuna mwingine labda hajui hata maana ya maadili, labda amesikia ndio akasema labda mimi maadili sasa mbona kama sielewi maadili ni nini kwako?
Yeah, maadili naweza nikasema maadili ni taratibu au kanuni ambazo jamii fulani imejiwekea kuzifuata na wanaziamini hizo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kihalisia kwa maana fupi ni kwamba ni mtu kuweza kujua mambo sahihi ya kufanya na yale ambayo sio sahihi aache asiyafanye.
Mm.
Kwa hiyo huyu tunamuona na maadili mazuri kwenye jamii yake.
Mm. Mm-hmm. Okay, sasa ni jukumu la nani hapo sasa kutengeneza maadili ambayo ni bora?
Yeah, kama ambavyo amesema mtangulizi hapa, la kwanza kabisa naweza kusema ni jukumu la familia.
Mm. Mm.
Familia, mtoto anapolelewa ndio msingi kabisa wa maadili.
Mm.
Na familia ndio inakuwa jamii baadaye.
Mm.
Familia ndio inazaa jamii, inazaa taifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maadili yanaanzia kutengenezwa kwenye familia, watoto wafundishwe hata kabla hawajapelekwa shule, hawajapelekwa wapi, wanaanza kufundishwa kwenye familia.
Mm. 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 Mm.
Lakini pili, tunakuja kwenye jamii nzima ambayo inatuzunguka.
Mm.
Kila mmoja anapaswa kuwa mtu ambaye anajifunza maadili mazuri ili kwa jamii ile ambayo inamzunguka ikajengeka kwa sababu ana maadili mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kwenye jamii kuwa na maadili mazuri.
Mhm. Okay, nikisalia hapo kwako kwanza.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba shule ndio sehemu pekee ambayo inabidi watoto ama vijana waweze kujifunza maadili. Unaona, hiyo ni mtazamo wa baadhi ya watu. Wengine hawaamini katika kwamba labda mama au mzazi au labda mafundisho ya kanisani hamna, lakini akishapelekwa shule pale, maana ameanza toka ipo kindergarten mpaka anafika darasa la 7 kule, kwa mwalimu peke yake ndiye ambaye ana jukumu la kuleta maadili bora kwa mtoto. Wewe hiyo kwako iko vipi?
Ni kweli shule kwa sababu ni sehemu ya jamii lazima ihusike kwenye maadili.
Mm. Mm.
Lakini sehemu ya kwanza kabisa anaanza nyumbani.
Mm.
Anapoenda shule wanakutana watu wenye maadili tofauti, wametoka utamaduni tofauti, jamii tofauti, maadili huenda yakatofautiana.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama amefundishwa nyumbani, anaanza kwenye familia kwa kuona, anajifunza kwa kuona.
Mm. Mm.
Anapoenda shuleni, hata akikutana na ambao wana maadili mabaya, mabovu, akikutana nao kwa sababu amefundishwa nyumbani maadili mazuri, na shuleni ataendelea vile vile, ataendelea kukua akifundishwa maadili mazuri shuleni, hatasumbua walimu wala hatasumbua jamii nyingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo walimu hawatapata nguvu kubwa sana ya kusumbuka na mtoto ambaye maadili amelelewa kwenye maadili mabovu.
Wow, amen. Glory. Kuna mtazamaji hapo anakutazama na yupo ananinong'oneza ananiambia, nywele yako uliosuka inaitwaje? Eh?
Nywele yangu niliyosuka
Ndio.
ni nywele aina ya selfie.
Okay, wow, selfie.
Yes.
Okay, sasa Glory, wewe unadhani ni kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tukitazama serikali inalia, wazazi na walezi wanalia kwamba maadili yanamomonyoka kwa kasi. Wewe unadhani ni kwa nini maadili yanapotea katika jamii?
Okay, kitu cha kwanza lazima tufahamu kwamba kadri tunavyoishi nyakati zinabadilika, mambo yanabadilika, na ni vitu vingi sana ambavyo vinabadilika katika dunia yetu ya sasa hivi, na kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakitaja na tukakipoint out ni utandawazi na namna gani ambavyo teknolojia sasa imekuwa.
Mm. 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 Mm.
Teknolojia ni nzuri na tunafahamu, lakini sasa tunaona kwa upande mwingine the disadvantages, tunaweza tukasema zile sasa upande ule ambao sio mzuri umekuwa ukitu affect sana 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 katika eneo zima la maadili, malezi na vitu vingi sana.
Mm. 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 Mm.
Unaona sasa, kwa sababu tukigusa, kwa sababu tukishazungumzia utandawazi, utandawazi ni zaidi ya teknolojia.
Yes.
Utandawazi ni zaidi ya kushika simu yako kuingia kwenye mtandao wa kijamii.
Mm.
Utandawazi pia ni namna ambavyo watu wanaishi.
Mm.
Unaona, kwa sababu namna za zamani labda kuna vitu tulikuwa tunavisimamia. Sasa hivi kadri miaka inavyoenda, kadri siku zinavyoenda, inaonekana kama ile misingi tunayoisimamia ni kama imepitwa na wakati, ni kama imelegea, lakini sasa tukiipuuzia, tukipiga hatua mbele, tunagundua tumeshakosea.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa unakuta wakati mwingine sana sana tunaangamia au tuseme tunaelekea kama kupotea kidogo, ni kwa sababu ya utandawazi.
Mm.
Yeah.
Okay. Okay, sawa. Hapo tukitazama kwa hivi sasa katika zama hizi shule nyingi tukiangalia zinafunguliwa ambazo ni shule za kidini. Tunaona Madhehebu mbalimbali yanajitahidi sana kufungua hata vituo mbalimbali vijana wapelekwe, kama ni mashuleni ama ni katika semina mbalimbali ambazo ni za kidini, ili watu ama na vijana na watoto maadili yao yaweze kuwa bora, lakini pia yaweze kuleta tija katika jamii. Wewe pia kwa upande wako wewe unaonaje kwamba pia makanisa ama madhehebu mbalimbali na yenyewe ni jukumu lao kuleta maadili kwa vijana, tuachie wenyewe mzigo au hapana yani?
Okay, tukirudi nyuma kwa wazungumzaji wenzangu ambao wamekwisha pita, wamegusia kwenye familia. Kwa hiyo bado yani jukumu la familia kwenye maadili, yani hilo haliondoki. Na ndo tunapoanzia hapo kwenye familia, kwa sababu anazaliwa anaikuta familia inamfundisha kwamba hivi ndio tunavyoishi. Kwa hiyo hata huyo mtoto akifika kanisani, kama ndio maana unakuta mpaka sasa hivi labda kwenye makanisa bado kuna watu hawana maadili. Lakini tunachojaribu kupoint out ni kwamba bado kanisa pia lina jukumu, lakini tusilielemee kanisa, kwa sababu kanisa lina jukumu lake na linalifanya kwa namna bora na namna nzuri kabisa. Na tunaona namna gani ambavyo makanisa yanajitahidi, yanatoka katika jamii kuelezea, kukemea. Ni namna nzuri ambayo kanisa inatumia kuwafikia vijana kwa namna nzuri kabisa.
Flora, mila potofu zinaendelea, kuna ubakaji, kuna ulawiti, kuna unyanyasaji, mambo mengi ambayo yanatokea ambayo yanashusha maadili. Maadili yanaweza kuporomoka. Hii inaonyesha kwamba mafundisho kanisani yamedorora, ama wale walimu na wakufunzi wa maadili wamedorora, au iko vipi?
Hapana, nachoweza kusema ni kwamba mafundisho kanisani yako sawa na kanisa linatilia mkazo sana kwa sababu kanisa ni sehemu ya kwanza ambayo dhambi inachukiwa. Kwa hiyo kama watu wanabaka, wanafanya nini, kanisa ni institution ya kwanza ambayo inachukia sana haya matendo. Kwa hiyo kutokana na ile chuki ya ndani inazaa kitu ambacho kinaita mkazo na msisitizo katika kukemea hayo mambo, lakini hasa kuzidi kuwaombea afya njema labda ambao wanakuwa wanafanyiwa hivyo vitendo vya ukatili, lakini ulinzi pia. Kwa hiyo kanisa kama kanisa linafanya vizuri, lakini changamoto tu inakuja kwenye jamii tuliyopo nayo. Na naweza kusema matendo mengi yanatokana na vijana ambao hawajaokoka, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu kama mtu ameokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, hawezi kufanya hicho kitendo kwa sababu ni kitendo cha kikatili sana sana sana. Yani kumlawiti mtoto, baba anamlawiti ama analala na mtoto wa miezi 6, unaona ni kitu ambacho kwa akili ya kawaida haiwezekani.
Yes.
Kwa hiyo nashawishika kuamini kwamba mtu anayefanya hivyo, cha kwanza ufahamu wake adui ameuteka. Yani hana hofu ya Mungu, hana wokovu. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kina trigger. Kwa hiyo kama mtu ameokoka ni rahisi sana, ila kanisa linafanya. Sasa ile jamii iliyoko nje, wale watu ambao wako nje hawajafikiwa na Injili, wao ndo inawapa shida. Lakini naamini kama huyo mtu akiwa ameokoka ama akisikia Injili, anaweza kubadilika akili yake na akafanya kitu ambacho ni sahihi kwenye jamii.
Lakini Flora, jamii hiyo hiyo na baadhi ya watu ambao wameokoka pia, unajua kuna ule msemo ambao unasema kwamba mtoto wa mwenzio muone kama wa kwako, si ndio?
Oh yes.
Lakini sasa hivi ukishika mtoto labda amekosea ukamuonya ama ukampiga, tayari tena ni changamoto kwamba niachie mwanangu, wewe unajua uchungu sijui nini.
Yes.
Sasa Flora, hapo sasa hawa watu sasa tuwafanyeje, ama wewe unawaambia nini? Lakini licha ya unawaambia nini, je, hiyo ipo sawa ama haipo sawa?
Okay, ambacho kipo sawa au hakipo sawa, hiyo ya kumkanya mtoto alafu mtu akakataa nini?
Yeah.
Okay, hiyo imekuja na kutokana na kwamba baadaye ya kuwa mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, unajua mtu anataka kujifanya kama yeye ana malezi bora. Kwa hiyo anaweza akamshika mtoto wa mtu akampiga kipigo ambacho mzazi, hata kama ni mimi of course, unajua ile kupigwa umebanwa hapa kwenye miguu hicho kichapo of course, kama wewe mzazi, hata kama mtoto amekosea itakuumiza. Lakini sasa tukirudi hapo kwamba inakuwaje kwamba hiyo jamii, yani tunawasaidiaje hawa ambao wako nje?
Yeah. Yeah.
Okay, serikali naona inajitahidi sana kutoa punishment, I mean adhabu kwa hawa watu ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo mkazo uendelee, adhabu ziendelee kutolewa, lakini isemwe, yani ikatazwe. Japo pia Kwa mimi huwa naona yani kitu kikataza sana ndio kinaendelea sana. Kwa hiyo kwa sababu hapa tunazungumzia ni kipindi cha Amka Tumsifu Bwana, of course spiritually kanisa linalo jukumu la kuhakikisha ni kuombea sana mabadiliko, kwa sababu popote pale ukitaka kufanya mabadiliko ukianzia rohoni ni rahisi mwilini kubadilika na kufanya ile declaration. Nitapenda kutumia mfano wa Rais marehemu John Pombe Magufuli. Alipita. Yule rais alikuwa, unaweza ukagundua katika kipindi cha corona alikuwa anatuambia maneno ambayo ni strong, yanatutia nguvu, yani tulikuwa hatuogopi. Kwa hiyo hicho kitendo cha kutokuogopa sisi ilikuwa inatusaidia, ile hofu ikaondoka, unajua. Kwa hiyo pia kama kanisa linatakiwa kuisemea hiyo na kuiombea. Kwa hiyo ule moyo ambao alikuwa nao the late John Pombe Magufuli president, alikuwa anatusaidia sisi kama jamii kuona kwamba wao kumbe kitu ni na nini. Kwa hiyo kama kanisa lina jukumu kubwa la kuanzia rohoni, kuomba, kuombea nchi mabadiliko, lakini kusemea kwa usahihi hata serikali pia.
Ya kuwa na maadili ambayo ni bora ni kuwa na hofu ya Mungu. Lakini kuna kijana ambaye yeye anatamani labda kufanya maadili ambayo ni mazuri, anatamani na mimi yani nifanye, lakini inashindikana. Yani tayari anajikuta tayari kashazini, labda tayari ameshavuta sigara, tayari yupo kwenye madawa ya kulevya, ingawa anatamani kuwa na maadili yaliyo bora. Je, huyu naye sasa tunamsaidia vipi? Una kipi cha kumwambia?
Okay. Badiliko lolote mimi naamini kwamba linaanzia kwa mtu binafsi. Yaani yeye mwenyewe kwanza anakuwa na shauku. Unajua shauku huwa inazaa nguvu ya kufanya kitu fulani. Kitamani, natamani kubadilika, natamani. Lakini sasa katika usiishie kutamani, anza kufanya, tunasemaje, tunasema steps, yani hatua stahiki ambazo zinatakiwa. Sasa kama ni kijana ambaye anang'ang'ana, yuko mahali anatamani kutoka, anaona kama vile hamna tumaini, bora tu niendelee, si kila mtu anafanya. Sasa mimi ninachoweza kumwambia kijana wa namna hiyo ni kitu cha kwanza adhamirie.
Yes.
Lakini ukiachana na kudhamiria, tunafuata kwenye hatua. Kwa sababu ukidhamiria lakini bado umezungukwa na marafiki wabaya wanaokushauri vibaya na wewe unawafahamu, lakini unaogopa kuondoka pale, unaona kama hapana, dhamiria, chukua hatua. Yaani hata kama hatua itakuumiza, lakini unajua kabisa natazamia kitu kizuri kule mbele, natazamia kubadilika, natazamia kuwa kijana wa mfano. Kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi kufika mbali bila kudhamiria, hata kama itakuuma ila dhamiria. Kwa nachoweza kusema ni kwamba kwanza shauku izaliwe ndani yako kwamba natamani kuwa mtu fulani, sitamani tena hii aina ya maisha. Lakini cha pili, chukua hatua. Kama ni marafiki, achana nao. Kama ni kutengeneza ratiba yako, kama ni muda, kama ni nini, yani vipangilie vitu vyako viwe sawa sawa. Kwa sababu kama vijana sisi ndo nguvu kazi, sisi ndo yani katika eneo la ujana tunasema kwamba maamuzi yako ndio yanaamua wewe utakuwa nani.
Yes.
Kwa sasa hata kama maamuzi ni magumu kiasi gani, pambana nayo kwa sababu wewe unajua unachokitaka.
Yeah. Una afanye vitu gani, azingatie vitu gani, labda kuna hatua ambazo inabidi azifuate, labda nifanye hivi nifanye hivi na mimi niwe kama Medad. Ingawa nimeshakuwa mzee hapa, nina kipara, nina mvi, lakini I can do this, naweza nikafanya hiki na mimi pia nikawa kama Medad. Au mwingine ndio yupo shule ndio anazidi kukua, ndio kama hivyo alivyosema Glory, natamani kuwa na maadili bora lakini inashindikana. Sasa leo hii yupo anakutazama, afanye nini ili na wewe aweze kuwa kama wewe?
Yeah, asante sana. Na nataka nimsihi tu ndugu msikilizaji na mtazamaji, nimsihi kwamba kama nataka kuwa kama mimi ni jambo zuri na ninamshawishi kabisa kama mimi.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa jambo hilo, kama anatamani kuacha kitu fulani lakini hawezi. Unajua sisi kwenye jamii, ndio maana Mungu ametoka kwenye jamii, huwezi ukafanya kila jambo peke yako. Unamhitaji huyu, unamhitaji huyu. Kwa hiyo kama anatamani na ana shauku, haoni pa kutokea, lazima kitu cha kwanza atafute, kama tumesema kuokoka, aokoka, ampe Yesu Bwana, ampe Yesu maisha yake, Bwana mwokozi wa maisha yake, lakini awaone wale watu sahihi ambao wanaweza wakamsaidia kutoka hapo.
Okay.
Mtu sahihi anaweza akamshauri, yes, akamshauri, akamsaidia kutoka hapo. Unaweza ukawa unapambana na jambo kutoka wewe mwenyewe, unapambana, unapambana, kumbe ilikuwa inahitaji tu njia ndogo ya kutoka hapo. Sasa anapokuja ambaye anaelewa na ufahamu, anakusaidia tu kirahisi, unatoka. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tafute watu sahihi ambao wanaweza wakamsaidia na zaidi aokoke kwenye maisha yake.
Zamani, mimi si wa zamani sana, lakini tulikuwa tunatembea umbali mrefu unajua. Lakini sasa hivi mtoto akitoka anaenda tu shuleni hapo, panda daladala, panda bodaboda, panda hiki. Kwa hiyo ona kwamba unamfundisha, sio kwamba unamtesa. Mfanye akipende kile kitu. Mwambie mwanangu, ukitembea hapa umbali mpaka hapa ni sehemu ya mazoezi, lakini pale sio mbali, ni karibu. Au mwambie hiki unachokifanya usikifanye. Mimi nitamtolea mfano mama yangu, Mama Flora. Sisi tumelelewa hatuna uhuru sana, lakini hatubanwi. Kwa hiyo ikanitengenezea mimi mwenyewe, ikifika saa 12 au saa 1 niko nje, naanza kujiuliza nitaenda kusema nini, lakini sio kwamba yaani anabana, sijui ukifika utakutana mlangoni kashika mikanda, hapana. Lakini namna ambavyo alikulea, akutengenezea uhuru, lakini anakuelekeza kabisa hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo mzazi mlee mtoto kwa njia ambayo ni sahihi. Yaani usimfanye kwamba aone kama yeye ni mtu special kwa ule special wa kijinga. Yaani kwamba mwanangu afanye kazi, dada wa kazi anafua mpaka zile nguo ndogo ndogo ambazo mtoto mwenyewe anaweza kufua. Kwa hiyo mfundishe mtoto, lakini mlee kwa hapo katikati kwamba muonyeshe hiki kipo hivi, hiki kipo hivi, na ni kwa upendo kabisa. Yeah.
Glory, kwa haraka haraka wewe unadhani ni kitu gani ambacho labda wazazi wako walikifanya wakakitengeneza mpaka hivi sasa upo Glory ambaye una maadili ambayo ni bora, lakini pia ambaye ni representative katika jamii ambao watu wengi wanakutazama, lakini pia watu wengi wana vitu vya kujifunza kutoka kwako?
Okay. Kitu cha kwanza naweza nikasema tukianzia kwenye familia. Yes, mimi nimelelewa na mama ambaye obvious nafahamu kwamba kila mzazi anatazamia aone kitu kizuri kwa mtoto wake. Mimi naweza nikasema nimelelewa na mama ambaye alikuwa anatamani aone nikikua vizuri, aone nikiinuka na nikawa mtu wa tofauti, na nikawa mtu ambaye niko presentable kwenye jamii. Kwa naweza kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwanza binafsi utii. Utii kwa mzazi. Kwa sababu unajua kuna wazazi wanajitahidi, yani unaona kabisa hapa mzazi hana kosa. Lakini tu mtoto yani binafsi tu hataki tu, yani hataki. Sasa ndio hapo tunakuja kwenye kudhamiria. Yes. Kwa hiyo unakuta sana sana naweza nikasema kwamba utii kwa mzazi, kwa sababu kwa mfano kama tukisema Maglory amejitahidi, yani mamangu ni mtu ambaye hajanilea hivi, lakini pia hajanibana sana kama Flora alivyozungumza. Kwa hiyo naweza nikasema kwanza binafsi utii. Mimi naamini utii ndo umenisaidia. Kuna wakati unakuta mama anakuelekeza kwa ukali, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unaona kama huyu mama haelewi mimi ninachokitaka. Alafu baada ya muda amekuelekeza, kikikukuta unarudi nyuma unasema sasa hapa naomba nitii. Unaona? Kwa hiyo tunajifunza, kwa sababu kukosea sio kwamba ndo dhambi ya kuuliwa, hapana, lakini ukikosea unafanya nini? Amka, jifunze. Sasa tunarudi pale pale kwamba mzazi pia asimkatie tamaa mtoto. Kwa sababu naweza nikasema pia mamangu mimi hakunikatia tamaa. Kwa sababu mtoto akiwa mdogo, unajua kuna wazazi wengine ashakata tamaa, walimu watamfundisha, au mwingine yani kama mimi sitaki tena kuzungumza. Hapana. Yani mimi naona kwa mzazi asimkatie tamaa mtoto wake. Yani usimkatie tamaa mtoto kwa sababu mtoto anakuwa, mtoto anajifunza. Yani mamangu mimi kuna muda anaweza akakuelekeza kitu afa akakwambia hebu nenda utakutana nalo. Na baada ya dakika chache ukikutana nalo ukirudi sasa ndo anakuelekeza anakuambia sasa unaona nilichokuwa nakwambia ndio hiki na hiki. Kwa naweza nikasema cha kwanza ni utii, lakini cha pili ni imani.
Yeah.
Tunamwamini Mungu na mimi ni Mkristo, nimeokoka. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo sasa tukirudi, mimi ni binti nipo kwenye jamii, nafundishwa kanisani.
Yes.
Kanisani nikienda kuna mafundisho nafundishwa, nachukua hatua. Na nayasikiliza, nayaweka kwenye application ya maisha yangu, kwa sababu sio muda wote nitakuwa na mama. Kwa sababu nimeshakuwa binti, siwezi muda wote nikawa na mama, na yeye ana majukumu yake, atafanya nini? Na yeye aliplay part yake kipindi niko mdogo na kwa, lakini sasa hivi kama kijana naweza nikasema kuanzia niko mdogo utii, na pia ukiongezea zaidi imani, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu kwamba nikifanya hiki namkosea Mungu, kuna hiki, kuna hiki. So unajua ukiwa mtoto unapewa ile hofu ukifanya hiki ni dhambi. Kwa hiyo sasa ni kama unakuwa hivi, lakini ukikua unakuja kugundua ni bora niliacha, ni bora niliamini ni dhambi na sikufanya. Kwa sababu ukiwa mkubwa sasa unajua kuna ule utoto kama nataka nijaribu kila kitu, lakini mimi naona muda mwingine ni bora tu uogope, usijaribu, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kujua ningejaribu ningeingia pabaya. Kwa mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu mpaka hapa nilipo ni neema ya Mungu mpaka sasa.
Amen.
Mungu amenipa wazazi ambao wananisaidia na kunilea na hawakunikatia tamaa. Na pia namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kusimama kwenye imani na kuwa na hofu na Mungu, na mpaka sasa namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Kwa kumalizia, maana muda wetu unatupa mkono, Medad, vijana wako wanakutazama, vijana wengi sasa wanatamani na wenyewe kuwa vijana ambao wana hofu ya Mungu, lakini pia kuwa na maadili sahihi. Wanatamani kufika kanisani, wanatamani waweze kujifunza maneno ya Mungu. Hawa watu watawapataje nyinyi, lakini pia watafikaje kanisani ili waweze kujifunza kwa haraka haraka? Taja location, sehemu mnapopatikana, lakini pia na nambari za simu wanaweza wakawapataje?
Okay. Ya kanisani tunapatikana Malimbe mkabala na chuo cha Sauti. Uliza tu kanisa la BMCC utafika hapo. Ukishafika Nyegezi hapo, Nyegezi kona, unaenda chuo cha Sauti, tuko mkabala na chuo. Uliza kanisa la BMCC utatupata. Lakini unaweza ukatupata kwa mawasiliano haya 07 16 43 32 94.
Rudia tena.
07 16 43 32 94. Utatupata kwa mawasiliano haya.
Amen. Mtazamaji, naamini kwamba umeweza kujifunza vingi, lakini pia tuweza kueleweshana ni namna gani mimi na wewe tuwe na maadili yaliyo bora. Acha hao marafiki wabaya ambao wanakudanganya. Maandiko matakatifu yanasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Wewe liangalie neno la Mungu, ishi katika imani, wasikilize wazazi wako kile wanakwambia, wasikilize walimu shuleni, isikilize jamii yale mazuri ambao wanakwambia, ili tuwe na jamii ambayo ina watu na vijana ambao wana maadili yaliyo bora, ili taifa letu liweze kukua, lakini pia liweze kuendelea. Mwisho wa siku tuwe na marais wazuri, tuwe na mawaziri wazuri, tuwe na watu wote ambao ni sahihi. Hata mwisho wa siku wote tulale milango ikiwa wazi, sababu tunajua kwamba hamna uhalifu wowote ambao unaweza ukatokea. Mtazamaji, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu. Twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea nitakuwa na mgeni mwingine hapa, atakuja kutueleza na yeye ni yapi aliyoyabeba ndani ya moyo wake, maana na yeye pia ni kijana. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant, usitoke.